Majina anaitwa Johansen Chibanda, ni afisa ardhi au mwanasheria kutoka ofisi ya Wizara ya Ardhi kanda mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuja hapa mahakama hii ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya hapa Kinondoni, hapa Mwananyamala. Purpose yetu na nia yetu ilikuwa ni kuwaleta wale wadaiwa kodi sugu, wanaodaiwa kodi kwa muda mrefu, wamelimbikiza malipo yao, hawalipi kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Nyinyi wenyewe mtakuwa mmeshuhudia ndugu zangu waandishi, mmeona hoda zimetoka, tumebahatika kupata hoda kadhaa ambazo wale watu wote waliokuwa hawajalipa hawajakamilisha malipo yao, tunashukuru baraza limetupa hoda tuweze kukamata mali zao na kuweza kuuza. Kwani sheria sisi inaturuhusu na inatutaka kwamba endapo mtu hajalipa ile kodi yake ya ardhi na hajalipa kwa kipindi, hajalipa kutokana na kwa mujibu wa sheria, sheria inaturuhusu kwamba tuje tuombe hoda ya mahakama tuweze kukamata mali yake ili kuweza kufidia deni hilo.
Na moja kati ya kesi ambayo inatajwa ni kesi ambayo inaikabili timu ama klabu ya Simba hapa nchini Tanzania, kesi ya ardhi. Pengine hii nayo imekaje?
Nao hiyo ya Simba ni mojawapo ya kesi ambayo tulikuwa nayo leo na tunashukuru tumepata hoda. Kwa hiyo wajiandae, tutakuja kukamata tu mali zao tuweze kuuza kuweza kufidia deni la ardhi. Tuliwapelekea wito wa kuitwa mahakamani. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mmeona hawajafika. Tulikuwa tuna jinsi, kwa hiyo tukaiomba tu mahakama iweze kutupa ile hoda kama tulivyoomba katika maombi yetu pale ya kukamata mali yake.
Ni oda inasemaje kutoka kwa mahakama?
Hoda ya mahakama inasema kwamba klabu ya Simba wanatakiwa walipe deni lao wanalodaiwa ndani ya siku 14. Wasipolipa ndani ya siku 14, dalali aliyeteuliwa Bwana Hadili Auction Mart hataendelea ku execute ile oda kwa mujibu wa sheria.
Wanadaiwa kiasi gani na hiyo amri kwamba ni mali gani ambayo inatakiwa kuuzwa?
Mali inayotakiwa kuuzwa ni ile mali inayopatikana katika kiwanja cha block, kiwanja namba 226 kilichoko Kitalu moja Bunju. Nafikiri ndio pale walipojenga uwanja wao ule Simba Mo Arena, nafikiri ndio pale tutakapoenda kukamata mali zoko katika kiwanja kile na tuweze kuuza kuweza kufidia ile deni tunalolidai ni kiasi cha milioni kama 77 hivi na ushauri tunachowadai.
Deni linatokana na kitu gani pengine?
Hili ni deni la kodi ya ardhi.
Kwa hiyo wanadaiwa ardhi.
Wanadaiwa kodi ya pango la ardhi. Na naomba nisahihishe hapo ni kwamba wananchi wamekuwa hawana ufahamu kuhusiana na hii na pango la kodi ya ardhi. Wengi wamekuwa wakifananisha pango la kodi ya ardhi pamoja na hii wanaita nini? Wanaita kodi ya majengo. Kodi ya pango la ardhi inalipwa kwa mujibu wa sheria. Unapopewa ardhi, unapomiliki ardhi wewe mwananchi, unatakiwa kila mwaka ule wa serikali unapoanza tarehe 1 mwezi wa 7 upate kulipia kiasi kile kilichoainishwa katika ile nyaraka yako uliyopewa. Na wananchi wa Tanzania wamekuwa na tendency, wakishapewa labda wakipewa hati wamekuwa wapendi kuzisoma hizo hati. Nitoe rai na nitoe wito kwa wananchi na waomba tafadhali, utakapopewa hati usikubali kuondoka nayo hivi hivi. Soma kipengele baada ya kipengele. Kuna vitu vingi wataelewa, kuna vitu zaidi ya kodi ya ardhi, kuna vitu vingi sana pale utaelewa na vinavyokutaka wewe mwananchi ufanye hiki na serikali ikufanyie hiki. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa mara ya pili, wananchi, utakapopewa hati yako, jaribu kuipitia kipengele kwa kipengele hadi mwisho uimalize, utaelewa vitu vingi sana. Kodi ya ardhi imeainishwa katika hati kwamba mmiliki atapaswa kulipa kiasi hiki kwa muda fulani, kinategemeana na ukubwa, location, matumizi na sehemu ardhi ilipo. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba inatokana na kile kiwanja chao ama inatokana na kile ambacho wanataka kukifanya pale kwa ujumla?
Sisi tuangalie kile wanachotaka ukifanya. Sisi tunadai kodi ya ardhi, yani ile eneo lao, ile dimension za ule uwanja wao wote. Hicho amini za kile kiwanja chao chote ndio tunachozidai. Hatuangalii wanataka kufanya nini wala nini. Sisi tunadai kodi ya ardhi kulingana na ule ukubwa wa kile wa ile ardhi tuliyowapa katika kiwanja namba 226 block 1 Bunju.
Na hiyo ni kwa muda gani? Kwa sababu wengine wanaweza wakaona kwamba ni Simba umetangaza juzi tu kwamba anamiliki uwanja na deni kufikia milioni 77, sio kwamba ilikuwa ni la muda mrefu.
Sitaki kuingia ndani sana kuzungumza hilo, ila hilo ni deni ambalo lipo.
Hata wewe unaweza ukaingia, ukija hapo ukiomba ile demand, I mean ile ankara, tutakuonyesha, itakuonyesha ni wanadaiwa kiasi gani na muda gani na wakati gani na hiyo eneo tunalodai lina ukubwa gani na matumizi yake ni nini. Hicho kitu unaweza ukakiona. Sitaki kuingia ndani kuweza kueleza ni la lini na nini na nini, hapana. Ila tunashukuru mojawapo tumepata hoda hiyo pamoja na hoda zingine. Kwa hiyo ni wito wangu, kwa sababu hizi hoda zimetoka, wananchi wadaiwa, naombeni mlipe ndani hizo siku 14 alizozitoa mheshimiwa. Lipeni ili tusiweze kuja kuwauzia hizo mali zenu, la sivyo tutakuwa hatuna option nyingine zaidi ya kuja kuwakamata hizo mali zenu na kuuza ili kuweza kufidia hili deni la serikali linalodaiwa.